Full time scores, Kenya 2, Rwanda 0. Na mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena, karibu katika uwanja wa kitaifa wa Kasarani na mechi ambayo inafuata ni dhidi ya Uganda na Tanzania.
Na ndivyo mambo yalivyokuwa katika kipindi cha kwanza, mchezo ukianza kati ya Kenya na Rwanda, ambapo kila mmoja hapa alikuja kusaka tiketi na kuanza vizuri katika mechi ya kwanza ufunguzi.
Mechi ni kati ya Uganda na Tanzania. Hii ni mechi ya kila siku,
Refari wa mchezo akaisha mchezo kutoka taifa la Uganda, namuita refari kwa jina la Jackie Mbekeka Nambasa.
na hivyo basi leo tutakuwa tunashuhudia mechi nne kwa mpigo. Baada ya Tanzania na Uganda, Rwanda watakuwa wanajiandaa dhidi ya Burundi.
Na wakaanza vizuri Kenya kule, walifanya masiara Rwanda, akaingia Brenda Achieng awali kipindi cha kwanza, lakini akafanya kukosa kumakinika, naye beki akamzuia kupata bao la kwanza la mchezo. Beki huyu Oliver Nirere alifanya kumsaka vizuri kabisa huku na alikosa kufunga bao la kwanza la mchezo Brenda Achieng wa taifa la Kenya. Wakazidi kushambulia Kenya kule, Faith Boke akamwekea pasi Brenda Achieng kumtafuta Velma Nanjira, lakini alikuwa ameshaotea kwenye kipindi cha kwanza. Ilipata bao la pili haraka, lakini kwamba kidogo Velma Nanjira alikuwa ameshaotea na kujenga kibanda eneo la yenyewe bila idhini. Wakaja Rwanda kipindi cha kwanza bado wakajikosea wa Kenya, lakini shuti lake mchezaji huyu namba 20 mgongoni unamuita Queen Mahirwe ikadakwa na goalkeeper Esther Akumu ambaye aliokoa ule mpira usijae kambani baada ya kukosea kwa beki nahodha Grace Mumo na mchezaji huyu jezi nambari 2 mgongoni Velma Nanjira. Tena wakiingia kule Kenya upande wa kulia Faith Boke wakifanya kuunganisha kabisa kule na mchezaji huyu Faith Boke akajaza kitu kambani baada ya goalkeeper Angelique Nyogi Bubizo kudaka ule mpira na kutema na akaupata winga wa kulia Faith Boke na kutumbukiza kitu na kambani, ikawa half time score, wakaendesha mapumzikoni wakiwa goli moja mbele dhidi ya taifa hili la Rwanda. Walipiga densi nzuri sana wakiingia kipindi cha pili, wakianza kabisa kule upande wa kulia Faith Boke tena kule upande wa kulia kamina cross ndani kule, lakini kakosa kuunganisha ule mpira Brenda Achieng, baada ya goalkeeper huyu kukuja na kumzuia na kumtatiza kukosa kuweza kumakinika katika kufungaji ile goli. Tena kule Kenya Brenda Achieng akamina cross, lakini ilikosa kulenga lango, ingarejea kamba, lakini kwamba kidogo ilikosa kuenda kama alivyokuwa anatarajia Brenda Achieng wa taifa la Kenya. Tena kule walifanya chenga nzuri sana hapa Kenya kupitia Faith Boke na nguvu mpya Tabitha Wamboi, wakamimina cross hapa fupi ikamkuta mshambuliaji Brenda Achieng na wakafunga bao la pili Kenya kupitia mshambuliaji Brenda Achieng. Kama ilivyo kwenye kipindi cha kwanza, wakapiga densi kawaida yao, ilikuwa ni kanzu nzuri sana hapa Ling'arwa, mchezaji wa timu ya taifa ya Rwanda, naye mchezaji huyu unamwita nguvu mpya Tabitha Wamboi, wakapata bao la pili na kufanya mambo kuwa 2-0. Ikawa ni full time score, Kenya 2 Rwanda 0 kwenye mechi ya kwanza ufunguzi upande wa wasichana.
In a continent with over 1.3 billion people and 1 billion passionate football fans, Africa has one of the most youthful populations in the world. Investing in the youth and creating a legacy at school level has been one of the key